Mungu awabariki. Basi ujumbe wa leo ambao tumekuwa nao na Mungu ameuachilia kwetu ni ukombozi wa familia na uzao. Kila mmoja anaelewa kwa habari ya familia, anaelewa kwa habari ya uzao. Familia ni nini pengine? Familia ni kundi la baba, mama na watoto ambao wanaishi pamoja. Mungu ndio muasisi wa familia. Alipoanza kumuumba mwanadamu kwa namna ya kiroho awe sehemu ya familia yake, akamuumba mwanamke na mwanaume kwa namna ya roho kabla ya mwili. Baada ya hapo akawadhihirisha katika mwili, huku akianza kumuumba Adam ambaye maana yake udongo au cha udongo. Baada ya muda Mungu akaona vema mwanadamu ambaye ni Adam ampatie msaidizi au mwenza wake. Basi akatwaa katika ubavu wake sehemu ya ubavu, akamtoa mtu ambaye aliitwa kwa jina la mwanamke. Mungu mwenyewe ndiye ambaye ni chanzo cha familia. Akamwambia basi enendeni mkazae na kuongezeka. Tafsiri yake Mungu alitaka familia isiishie hapo, iendelee, ikiendelea, ikaongezeke, ikiongezeka. Ni agizo la Mungu. Sema amen. Kwa hiyo maombi ya ukombozi wa familia ni nini? Ni kwamba kuna watu ambao wako kwenye familia, lakini familia zao zimekandamizwa na baadhi ya mambo, na yale mambo kwa sababu yanaendelea, unakuta yanaendelea hata kwa watu ambao hawakuhusika au ambao hawakuingia kwenye maagano. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na maombi ya ukombozi wa familia na uzao wetu badala yetu. Uzao ni kwamba kuna maroho ambayo yapo kwa mababu zenu, kwa mabibi zenu, kwa watu waliotangulia. Ni kwamba yatakapofika kwenu lazima kuwe na maombi ya kuzuia yasiendelee kwa watoto. Yale ambayo ni mazuri tunayaruhusu, yale ambayo ni mabaya hatuyaruhusu yaendelee kwa watoto zetu, hatuyaruhusu yaendelee kwa uzao wetu. Nisaidie kusema amina. Wakati wengine mabibi zetu walikufa kwa magonjwa ya kansa, kwa magonjwa ya presha, kwa magonjwa ya moyo. Yale magonjwa yanatafuta sehemu ya familia yaende kwa nani ili yaendeleze lile tatizo katika familia au katika ukoo. Lakini siku ya leo tunataka tukayazuie. Kama babu yako, bibi yako, baba yako, mama yako alikufaga kwa ugonjwa fulani, huo ugonjwa usiende kwako, usiende kwa watoto wako katika jina la Yesu. Na ndio maana tuko mahali hapa kwenda kuzuia zile kazi za giza zisiendelee kwa uzao wetu. Sema amina. Vita ya kwanza ambayo mtu anaanza kupigana nayo, anaanza kupigana na kupata mtu sahihi katika maisha yake. Akishinda akampata mtu sahihi katika maisha yake, vita haijaishia hapo. Inakuja vita ya kupata mtoto. Akashinda vita ya kupata mtoto, vita haijaishia hapo. Anakuja kuingia kwenye vita nyingine ya kiuchumi. Ameshinda vita ya kiuchumi, haijaishia hapo. Kuna vita nyingine ya magonjwa, vita nyingine ya matatizo mbalimbali, ya magomvi na vitu vingine mbalimbali. Sasa hatuwezi kushinda vita hizi kama hatujamwalika Bwana Yesu, kama hatujafanya ukombozi wa familia zetu na uzao wetu. Nisaidie kusema amina. Sema tena amina katika jina la Yesu. Kwa tunahitaji tuweze kuyashinda haya kupitia jina la Yesu Kristo. Tunahitaji tuweze kuyashinda haya kupitia damu ya mwanakondoo. Nisaidie kusema amina yenye nguvu. Mwanzo sura 12 mstari wa 3. Utaona kwamba kumbe kupitia mtu mmoja baraka inaweza kuingia kwenye familia, na kupitia mtu mmoja laana inaweza kuingia. Kupitia mtu mmoja baraka inaweza ikaingia kwenye jamaa yote, na kupitia mtu mmoja laana inaweza kuingia kwa familia yote. Sikia, kupitia Yesu Kristo sisi tunaitwa wabarikiwa. Kupitia Yesu Kristo sisi sote tumekombolewa. Kupitia Yesu Kristo sisi sote tumewekwa huru. Lakini tunapowekwa huru kuna mambo madogo madogo ambayo katika uhuru wetu yanaweza yakawa yanatuzuia namna kutumikia uhuru wetu sawa sawa. Na kati ya mambo hayo ni mambo ya vifungo au maroho ambayo yako kwenye familia. Yapo maroho mazuri, yako maroho mabaya. Lakini leo tunataka tuyasemeshe yale maroho mabaya yanaozuia katika familia yenu watu kupata neema. Kuna watu kwenye familia zenu roho ya ulevi ndio imekamata. Kuna watu kwenye familia zenu mnatumaini sana miungu. Wako wengine kwenye familia zao wanatumaini sana mambo ya kishirikina, uchawi ndio umetawala. Na pengine wewe peke yako ndio umepata neema ya kumjua Mungu, na pengine peke yako ndio umepata neema ya kujua siri za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo leo tunatamani tujue ya kwamba haya mambo ni lini atakuwa mwisho, na ni nani atakuwa anafanya mambo haya au mwisho. Atakayeweza kuyafanya ni Yesu Kristo. Sema amina. Na ni lini? Ni leo, ukiamini kwa imani yako. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Tuangalie kitabu tena cha Mwanzo sura 28 mstari wa 14. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, Nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sema amina. Kupitia wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ni nani? Ni Abrahamu na wengineo ambao walikuwa wametangulia, lakini Biblia inasema kwamba kupitia Abrahamu jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Kwa unapoongelea kuhusiana na baraka, unamwongelea Abrahamu ambaye ndo baba wa imani, ambapo yeye alijikutanisha na Mungu kwa kutoa sadaka ile ya mwanae wa pekee. Alipompeleka kwenye ule mlima akataka atoe, Mungu akamwambia angalia upande mwingine, akaona mwanakondoo, akasema hakika huyu uchukue uweze kumchinja, atafanyika sadaka badala ya mtoto wako Isaka. Baada ya pale Mungu akafanya naye agano lenye nguvu, agano lenye utoshelevu, agano la baraka. Na ndio maana nakwambia kupitia mtu mmoja watu katika familia wanaweza wakaingia kwenye matatizo au wakaingia kwenye mabaraa. Wacha nikwambie, kuna maagano ambayo mababu zetu walikuwa wanaenda wanainamia miungu, wanainamia mavitu mbalimbali, mamiti makubwa makubwa, mamito makubwa makubwa, wanaanza kuyasemesha huku wakitoa sadaka zao. Kupitia mtu mmoja tu laana inaweza kaingia kwenye familia au baraka. Kupitia mtu mmoja tu laana inaweza kaingia kwenye familia au baraka. Matatizo yanaweza kaingia kwenye familia au baraka. Na kupitia wewe ambaye uko mahali hapa, Bwana anaenda kuibadilisha familia yako, anaenda kuachia neema kwenye familia yako. Kama watu walikuwa waolewi kwa ndoa, nasema mtaolewa kwa ndoa. Kama watu walikuwa wanazalia nyumbani, nasema wewe utazalia kwenye ndoa. Kama kulikuwa kuna matasa, hiyo roho ya utasa naiondoa kwa jina la Yesu, naiondoa kwa jina la Yesu. Kama kulikuwa kuna magonjwa fulani yalikuwaga na uaga watu kwenye familia, hiyo roho naiondoa isiwe kwako katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina. Sema nakataa kila roho chafu kwenye familia yetu. Bwana Yesu, ninaombea uzao wetu ukabarikiwe kwa jina la Yesu. Kama kulikuwa kuna roho ya wezi, akafa yule mwizi mmoja, ile roho ya mwizi na kawaida kutafuta tafuta iingie kwenye nani, iingie kwa nani. Nasema haitaingia kwako wala kwa watoto wako, haitaingia kwako wala kwa uzao wako katika jina la Yesu. Hata kama wewe umechelewa, hata kama wewe umechelewa, lakini wako watoto wako naoweza kuwekea ulinzi, wako watoto wako naweza kuwekea jambo. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, Bwana anaweza kufanya jambo jipya katika familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Maroho ya familia ni maroho ya ajabu sana, na maroho hayo yanakuwa yana uhalali. Nje ya roho zingine zikikuvamia ni kwamba zimekuja tu, lakini zile roho zinakuwa na nini? Na uhalali, kwa sababu ni damu yao, kwa sababu wewe ni wa kwao, kwa sababu wewe umetokana na wao. Kwa hiyo inapokuja haiji kwa bahati mbaya, inakuja huku ikijua kwamba wewe ulishaunganishwa. Kama vile Abrahamu wazao wake ilikuwa kubarikiwa, waombe wasiombe wanabarikiwa, kwa sababu tayari kuna mmoja alijiconnect. Ile alipojiconnect tu wale watoto wote walikuwa wabarikiwa. Hakuna mahali ambapo utaona Yakobo alianza kuanza kutafuta baraka. Baraka zilimtafuta, my dear. Alipokuwa tu amefika mahali anaanza kufuga mjomba wake Labani, mifugo haiendi vizuri kwa sababu ni mbarikiwa tu. Biblia yangu inaniambia kwamba mifugo ikaanza kwenda sawa sawa. Oh my God, uzao ukaanza kuongezeka. Soma vizuri Biblia yake. Oh, hujaelewa, hujaelewa. Alipofika tu wale kondoo, wale mbuzi, wale ng'ombe walikuwa wembamba, wakaanza kunenepa, wakaanza kuongezeka. Biblia yangu inaniambia kwamba mjomba wake Labani akasema tuweke alama kwa hawa ng'ombe ambao wana udhaifu dhaifu ndio wao wa kwako. Akashangaa wale wenye udhaifu wakazaa kuliko waliokuwa shujaa. My God, ni kwa sababu aliyebarikiwa amebarikiwa, baraka ikamtafuta ikatembea naye katika jina la Yesu. Sema amina. Kwa kulikuwa kuna source, kulikuwa kuna chanzo cha ile baraka, na ndio maana yeye alikuwa hahangaiki kutafuta nini. Kuna mmoja ambaye ni Ibrahimu aliingia gharama. Alipoingia gharama, wale wengine wakaendelea kupata baraka. Lakini cha ajabu hazikuingiaga baraka peke yake, na laana pia au changamoto za Ibrahimu ziliwaendea. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile baraka zinaweza kuingia, vile vile na roho zingine zinaweza kuingia.
Kama vile ambavyo Elisha aliomba roho ya Eliya, haikuingia roho ya Eliya tu kwa namna nzuri, na pia madhaifu ya Eliya yaliingia kwa Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Unapoongelea mambo ya roho, roho ikiingia ndani yako, roho ya aina yote ile inaingia na tabia zake. Yaani unapoenda kwa mganga, unamwambia mganga, ninaomba roho ya kupata utajiri. Ile roho ya utajiri kweli itaingia, lakini haingii peke yake, inaingia na tabia zake. Ziko tabia ambazo tunazisikia ya kwamba mtu yoyote unapojiunganisha na mambo ya kiimani, ya kiganga, ya kishirikina, ni mwisho wa siku lazima utoe sadaka. Na sadaka za mahali pale sio sadaka ya pesa peke yake, maana pesa haiwezi kununua baadhi ya sadaka. Sadaka zingine inabidi uwatoe watoto wako, sadaka zingine inabidi ujitoe mwenyewe, sadaka nyingine inabidi usilale kitandani ulale chini, sadaka nyingine ukalale makaburini. Pesa haitaenda kulala makaburini, ukalale wewe. Kuna sadaka zinakuhitaji wewe, na ndio maana hata mahali hapa kuna mambo yanakuhitaji wewe mwenyewe. Uje mahali hapa tukufanyie deliverance, wazao wako na familia yako wakakombolewe kupitia wewe. Sema amina, sema amina kwa jina la Yesu. Kuna mambo mengine huwezi kutuma sadaka ikafanya kazi peke yake. Kuna mambo mengine lazima uende mwenyewe. Lazima umwambie Bwana, nimekuja mwenyewe. Sisi ndo wale ambao tunaumwaga na ugonjwa wa kansa. Sisi ndo wale ambao Bwana kwetu magonjwa ya HIV yanatutesa. Sisi ndo wale ambao Bwana kwetu tunakufaga na maroho ya aina fulani. Lakini Bwana, hao walikufa na magonjwa hayo. Mimi nimekuamini wewe, sitakufa nayo magonjwa kwa jina la Yesu. Sitakufa nayo matatizo kwa jina la Yesu. Hayo maroho yakataa, hayo maroho yakataa kwangu na kwa uzao wangu, kwangu na kwa familia yangu. Wanaoamini pamoja nami semeni amina katika jina la Yesu. Kuna namna nyingine mambo ya kifamilia yanaingiaga yote, hayaingiagi peke yake. Wacha nikukumbushe jambo, sikia. Tunakumbuka kisa cha Ibrahimu ambacho kimejaa kwenye Biblia. Cha kwanza ni kwamba alioa mwanamke ambaye alikuwa azai, sio? Ambaye alikuwa azai. Alimuoa Sara ambaye alikuwa azai. Tunatambua wazi ya kwamba Ibrahimu kati ya teso kubwa aliyokuwa nalo ni namna gani ya kupata nini? Mtoto. Sikia, ijapokuwa zile baraka zilikuwa zinaenda kwa uzao, ijapokuwa zile baraka zilikuwa zinaenda kwa uzao, lakini zilikuwa haziendi peke yake, zilikuwa zinaenda na roho zingine ambazo walikuwa hawajazishughulikia, zilikuwa zinaenda na roho nyingine ambazo walikuwa hawajazishughulikia. Sarai alikuwa tasa, ambaye alikuwa ni mke wa nani? Wa Ibrahim. Hakuwa na mtoto. Nenda kwenye Mwanzo sura ya 25 mstari wa 22. Kwa unaona ni kwamba ni roho ambayo ya mafuatilizi, ijapokuwa baraka zinaingia, lakini ziko mambo mengine ambazo sio nzuri zinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo ndo alikuwa mtoto aliyekuwa moto moto, alikuwa Esau alikuwa hana nguvu, lakini Yakobo alikuwa moto kweli kweli. Sema amina. Sema tena amina. Haya, tuone mjukuu wao nini kilimtokea. Mwanzo sura 29 mstari wa 31. Bwana akaona ya kwamba Lea kupendwa. Nikwambie, kati ya mke wa Yakobo mojawapo alikuwa anaitwa nani? Lea. Wa pili anaitwa nani? Raheli. Kati ya vita ambayo pia mjukuu wao alipitia ni kuoa wanawake ambao hawazai. Kumbe ziko baraka ambazo zilikuwa zinaenda, lakini ziko pia roho za mafuatilizi ambazo pia zilikuwa zinaenda. Siku ya leo nasema kila roho ya mafuatilizi ikuachie kwa jina la Yesu. Siku ya leo nasema kila roho ya mafuatilizi ikuachie kwa jina la Yesu. Tena roho za kifamilia ni mbaya sana, bora hata roho zingine, kwa sababu hizi unaona kama ni sehemu ya kawaida. Yaani unaona mbona ni kawaida tu. Maana yani inakamata ufahamu kabisa. Inakamata uelewa kabisa. Nasema ufahamu wako na uelewa wako ufunguliwe katika jina la Yesu. Kama walitaka wakupe mikoba ya kichawi na kiganga, hiyo mikoba nasema iwake moto kwa huko katika jina la Yesu. Chochote ulichotaka kurithishe ambacho hakitokani na Mungu tunakifuta katika ulimwengu wa roho na mwili pia kwa jina la Yesu. Nisaidie kusema amina. Sema nafuta kila mikoba ya kurithi kwa jina la Yesu. Ninaondoa kila mikoba ya kurithi kwa jina la Yesu. Tunahitaji kuondoa kila vitu ambavyo havitokani na Mungu. Matendo ya Mitume 16:16. Haraka haraka hapo utaona habari ya Paulo na Sila. Habari ya Paulo na Sila kimsingi na kiufupi, Paulo na Sila walikuwa wanaenda mahali fulani kusali.
Baada ya muda wanakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa na pepo wa uaguzi. Yule mtu alikuwa anawasaidia watu, anaonekana kama anatoa msaada, kumbe alikuwa na nguvu za kishetani ndani yake. Baada ya muda Paulo na Sila wakaona wanasumbuliwa kwa muda mrefu, wakaamua wamwambie yule mwenye pepo ya kwamba ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Baada ya yule pepo mchafu kumtoka yule mtu, yule mtu akawa hana nguvu tena. Biblia yangu inaniambia kwamba wale mabwana wake walipokuja wakaanza kumwangalia, wakagundua kwamba hana nguvu yoyote ya kuponya magonjwa, ya kufanya chochote. Wakamfukuza kazi, wakamtimua mahali pale. Baada ya muda wakawatafuta kina Paulo na Sila ya kwamba ninyi ndio mmeondoa nguvu kwa huyu mtu, ninyi ndio mmeondoa upako wa kishetani kwa huyu mtu, basi lazima tuwakomeshe. Wakawatengenezea kesi, wakawatupa gerezani. Paulo na Sila walipoweka gerezani, wakuu wa mahali pale wakasema hao watu wana ujanja mwingi, wafungeni minyororo, wawekeni sawasawa, wasije wakapotea, wasije wakatoroka. Wakawaweka mahali ambapo wamewafunga minyororo mizito, wamewafunga kamba nzito, wakasema kwamba tuwaweke hapa maana wasije wakatoroka. Biblia yangu inaniambia kwamba wakina Paulo na Sila katikati ya ile shida, wao wakaendelea kumlilia Bwana, wakaanza kumtukuza Bwana ya kwamba Bwana, wewe ndio umeruhusu tuingie kwenye hii changamoto, unaweza kututoa, unaweza kututetea. Nyimbo za sifa na maombi yao yakabadilika, yakawa moto, yakawa vifaa vyenye nguvu. Maandiko matakatifu yananiambia kwamba baada ya yale maombi wakashangaa tetemeko limetokea, tetemeko la ajabu sana, likapiga ardhi, likapiga milango, likapiga misingi, vyote vikatetemeka. Ile minyororo ikakatika mara moja, zile kamba zikafunguka, ile malango ikafunguka. Baada ya hapo Paulo na Sila wakatoka wakiwa salama. Watu wakaanza kushangaa, wale walinzi wakasema, ole wangu mimi, maana nilipewa kumlinda Paulo na Sila, lakini wametoroka. Paulo na Sila wakasema, Bwana, usijue sisi tuko mahali hapa, maana tunalindwa na nguvu za Mungu. Biblia yangu inaniambia kwamba yule mtu akashangaa, akasema hawa watu sio wa kawaida, hawa watu sio wa kawaida. Akasema Mungu wenu nataka awe Mungu wangu, Bwana wenu awe Bwana wangu. Maandiko yananiambia baada ya hapo yule mtu akasema twendeni nyumbani, twendeni kwangu, hata kama nilipewa kazi, hata kama nitafukuzwa, lakini wacha ninyi Mungu wenu aingie kwangu. Biblia inasema kwamba wakatoka mahali pale wakaenda nyumbani kwa yule bwana aliyekuwa ni maskari, aliyekuwa ni mlinzi. Yule bwana akasema kwamba nimekubali Mungu wenu aingie kwenye familia yangu. Akasema kwamba familia yangu yote nataka ikombolewe, watu wa familia yote wakabatizwa.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa familia yote wakaokoka. Sikia, kumbe mtu mmoja tu anaweza kafanya wokovu kwenye nyumba yote. Jamani, si huyu mmoja tu anaambiwa kwamba muamini Bwana Yesu na utafanyaje? Utaokoka pamoja na nini? Nakuombea kwa jina la Yesu, ulipookoka wewe, kama kuna watu wamekamatwa na roho za kutokumwamini Kristo, naituma nguvu wakamwamini kwa jina la Yesu. Natuma nguvu ya Mungu akamwamini kwa jina la Yesu. Kama ni mume wako hataki kuamini kwa habari ya kanisa, kwa habari ya Yesu Kristo, maombi ya leo, my God, ataenda kuamini kwa jina la Yesu. Kuna wakati mwingine kwa mtu mmoja tu anaweza akafanya wengine wakatakasika. Kwa wewe tu unaweza ukafanya mambo mazuri yakatokea kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kwa watoto wako katika jina la Yesu. Hivi unajua wakati mwingine kale kamshahara ambako kalikuja kanononono kwa mume wako, unajua wakati mwingine sababu ni maombi yako. Kuna wakati unajisahau, kuna magoti uliomba hapa, alafu ukahisi kwamba mume wako ndio amepata dili kubwa. Ni maombi yako, na unaweza kufanya mambo makubwa kupitia wewe, mumeo akabadilika, kupitia wewe mkeo akabadilika, kupitia wewe watoto wako akabadilika. Nasema kwa jina la Yesu, pokea neema hiyo ya nguvu ya Bwana ya mabadiliko katika ukombozi wa uzao na familia yako katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Nilitamani niendelee lakini muda wangu naona hautoshi. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo.